HUYUNIMWANAMKE. Ni kipindi maalum ambacho kinaeleza changamoto na mafanikio ya mwanamke katika michezo na burudani, biashara, kazi na kilimo, lakini pia katika siasa. Na hapa tunazungumza na wanawake mbalimbali kuonyesha maisha yao halisi na namna wanavyopambana. Ni kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ndani ya Maliyaga TV.
Changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Katika mchezo wa ngumi, yani changamoto ni nyingi sana, kwa sababu mchezo wa ngumi kwanza kwa wanawake, mtu anacheza ngumi mtu anakushangaa, wewe mwanamke gani tu, mwanamke anacheza ngumi, umeona? Yaani watu wanashangaa kabisa, wakati ni mchezo kama mchezo mwingine, umeelewa? Changamoto ya pili, mnaweza hivi labda kama mnacheza sparring, mnacheza sparring na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume ule umempiga ngumi umemuingia, ajui slow punch hapa, mimi nacheza na mtoto wa kike, huyu nipige ngumi kali lakini nipozeshe kama mtoto wa kike, ni so ile ni kazi kama za mwanangu. Basi ukipiga ngumi ungemuingia anajisahau, ango kama mcheza mtoto wa kiume mwenzio, unashangaa mtu katoka cutting. Anakukazia ile ile. Changamoto kama hiyo.
Labda na nyumbani wanakuchukuliaje unavotoka?
Kwa nyumbani kama nyumbani yani. Mimi wananijua vizuri kama mimi mwana michezo, sababu mimi sijaanza kucheza ngumi. Nianza kucheza mpira wa miguu. Cheza mpira wa miguu wananiona, nikaja nikaacha, nikafanya mambo mengine, mimi tena kwenye ngumi. Kwani tangu tu hapo wanajua kama huu ni mwana michezo. Na hata nilivyohamia kwenye ngumi huku wamependa vile vile watu wa nyumbani.
Wakati unacheza soka, ulikuwa unacheza wapi?
Niwacheza timu ya Black Queen kwa Tamba kule.
Sawa sawa. Ulicheza kwa muda gani na kwa nini uliacha?
Kipindi kile nacheza mpira huku nilikuwa nasoma. Kwa hiyo masomo na mazoezi yakanaingiliana, ikabidi niache mpira ni serious na shule. Ndio nilipokuja kuachia mpira hapo.
Na labda wale watu wa nyumbani pale umesema kwamba wanakuchukulia hivyo kawaida. Wa mtaani kwako wanapokuona huyu dada, mara nyingi wanasema mchezo wa ngumi ni kwa ajili ya wanaume. Wewe wanapokuona kwamba mdada anacheza ngumi na wanaona mapambano yako,
Yaani wananikubali mpaka basi. Ila kipindi naanza ndio kwa wananibeza, hata mpiga nani? Ana nguvu kwanza, yani maneno kibao kukatisha tamaa. Lakini mwisho wa siku wenyewe wamekubali na wananikubali yani mpaka basi.
hawajawahi kusema huyu kwa nini anacheza, kwa nini asiwepo tu nyumbani apike chakula, aandalie mama, yani uwe ufanye kazi zile za nyumbani kama mwanamke, lakini na sio kwenda kufanya hivi.
Yaani hayo maneno hayo waliyasema hapo awali. Mchezo wa ngumi ni mchezo wa kiume, yeye mwanamke kazi yake tu kupika, akae tu nyumbani, kwanza atampiga nani kwanza. Umeona mambo kibao wakaongea, hawezi kusurvive, hawezi kufika popote. Mwisho wa siku wenyewe wamekubali kazi na support wananipa.
Na wazazi nyumbani waliwahi kukukataza labda usicheze ngumi?
Amna, mimi upande wa mamangu apenda sana michezo na ananishauri sana, ni hata hivi ninapokuta labda asubuhi naamka ananihimiza wahi mazoezi, unakuta muda mwingine nimepitiliza kuamka na anakuja chumbani kwangu ananiamsha, vipi mazoezi? Yaani ni mtu wa kunihimiza, anapenda kinachokipenda mamangu.
Na baba naye?
Mimi babangu kafariki muda, kashatangulia mbele zake.
Pole sana. Kwa hiyo hakukuona.
Kwenye ngumi hakuniona, ila kwenye mpira ndo alinionaga, na ndo yeye akanistopisha kule niwe serious na masomo.
Kitu kingine, asilimia kubwa ya hapa juu nimeshaona wewe ni mwanamke, uko peke yako, lakini wengi ni watoto wa kiume hapa. Labda mnaweza kuishije na mazingira yenu, na hasa mnapokuwa kempu kama hivi, mnapofanya mazoezi inakuwaje? Labda wewe kama mwanamke, wanasema mwanamke ni kama hivyo dhaifu na nini, unajichukuliaje wewe na umewezaje kumaintain kukaa na watoto wa kiume kama hivi?
Amna, wanawake wapo. Anasema useme sio wapo, anasema yupo mwanamke, nipo mimi na Masa kwenye jumuiya hapa.
Wawili, mpo wawili, wengi wao ni watoto wa kiume.
Wengi wabaki wote ni wa kiume.
Labda mnaishije nao, kwa sababu watoto wa kiume ni wengi zaidi hapa. Labda mnaishije nao? Unajua mazingira anapokaa mtoto wa kike wa kiume wako wengi, na kuna mambo mengine unajua anapokaa mtoto wa kike na kiume kuna mambo mengine pia yanaendelea vile vile. Labda wewe umejichukuliaje na umewezaje kuishi maisha hayo?
Yaani sisi hapa tunaishi kama family. Yaani kaka na dada, kwani tunaheshimiana, kaka dada mdogo. Kwa yani Kile kilichotuleta hapa ni mazoezi, ndo kila mtu anaangalia pale. Na heshima yani ipo pale pale, mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa, kaka na dada basi.
Hawajawahi kukuchombeza chombeza?
Hamna, yani kwa kitu hiko na wasifu.
Maana anasema kwenye msafara wa kenge na nani, kwenye msafara wa mamba kenge nao wao.
Ni sahihi unachosema, lakini kwa hapa ni mimi sifichi, yani hakuna ushenzi huo, tunaheshimiana ni.
Sawa sawa. Labda kuna mambo mengine yale ya wanasema kunyanyapaliwa, kama wewe mwanamke huyu, mwanamke huyu, labda hilo nayo ikoje katika mnachokifanya?
Yani narudia pale pale, yani sisi hapa tunaishi kama family, umeona? Kwa hiyo kabla ni hatujaanza mazoezi, kila mtu kashapangiwa programu yake ya kufanya. Kwani unapofika tu muda wa mazoezi, tukishamaliza warm up, kila mtu anajua anaenda kwenye zoezi gani, kama huyu anaenda kwenye vifaa, kama hujapangiwa kifaa huwezi ukajiamulia umkataze mwenzio avue kama glove uvae wewe, hapo hakuna. Na mtu atabainika na tabia hiyo, basi lazima apewe onyo, na endapo atarudia tena, basi jimu anasimamishwa. Atasimamishwa kwa muda, zeni atajua kwamba msamaha atarudi tena, kama tabia yake ataendelea nayo ndo anafukuzwa kabisa. Yaani hapa ni heshima ndio ilotawala, na ndio maana tunaheshimiana, hakuna ujinga.
Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, kama hivyo tunaendelea kuzungumza na Najma. Ehe, labda wewe mbali na mchezo huu wa ngumi, umekuwa ukifanya nini kwa ajili ya kujiingizia kipato?
Kwa sasa hivi mimi nadili na ngumi tu, kwa sababu kuna biashara nilikuwa nafanyaga na nauza nguo. Nika nguo kwenye begi mwenyewe, nikaenda sehemu na nguo za kiume lakini na pointi. Wale wakali. Masomo yake tukeko kule, nenda furniture kule nini, nauzia watu. Sasa mwisho wa siku wakaua msingi wenyewe. Unakuta mtu unamwamini unasema huyu sio mzinguaji, unampa nguo kama jioni njoo chukua hela. Mwisho wa siku enda jioni imekopa kama ni ndio umemkopesha tena. Yaani kwa 20,000 anakupa 2,000. Mnaanza kuvutana vutana, kimbiana kimbiana, mwisho wa siku tena ile ambayo ulioichukua ile kusana kusana na yeye unaanza kuila. Mwisho wa siku msingi umekufa, na chali. Kwa sasa hivi nimeamua tu kubenzi huku niweke mambo yangu sawa, Mungu atajalia, Mungu atakapojalia hapo mbele nitapokaa vizuri, nitapata pesa, basi nitafungua duka. Maana mimi yani napenda sana biashara ya kuuza nguo.
Yani unapenda kuwa na biashara ya kuuza nguo?
Yeah, napenda sana.
Kwa hiyo kama ikitokea labda umecheza pambano lako zuri au mtu anapenda kukusaidia wewe, ni biashara ya nguo.
Biashara ya duka la nguo.
Na labda una management?
Management sina. Mimi nipo mimi na kocha wangu tu na uongozi wetu hapa wa timu basi.
Kwa hiyo kila kitu unajitegemea. Na katika mapambano labda unaweza kutuambia umenufaikaje na mchezo huu wa ngumi mpaka sasa hivi?
Katika mchezo wa ngumi kwanza kabisa ni nimenufaika kujuana na watu tofauti tofauti ambao nilikuwa sija hata kujuana nao, hata kuwaona hivi nimewaona. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, napata pesa angalau hata kama kidogo, lakini inakizi mahitaji yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Pia nimeweza kupanda ndege, make nilikuwa sija kufikiria kama nitapanda ndege. Na nilisemaga siku ya kupanda ndege siku ya kwanza, yani silali, na kweli sijalala.
Ndio safari ya Ghana hiyo?
Nimeenda Ghana. Kwanza tulipotoka hapa tumeenda Ethiopia, nimetalii, nimebaona Ethiopia. Tumetoka hapo tukaenda Ghana. Maana pale Ethiopia tulilala. Asubuhi ndo tukaamsha tukaenda Ghana. Nimekutana na watu tofauti vile vile tena ambao wengine ambao sikutegemea kama nitakutana nao maishani mwangu. Kwani imenipa uzoefu kujuana na watu tofauti ambao nilikuwa nawajua, yani tofauti na tofauti na undugu kupanuka.
Labda unaweza kutuambia experience yako ulivyopanda ndege pale ndege inavyoanza, au kwanza ile siku ile tu ulivyoambiwa bwana kuna safari ya ndege, kama ulivyosema kwamba hautalala. Hivi tuambie tu kwa ufupi ilikuwaje kuwaje yani experience ile?
Ile siku ambayo naambiwa Naji kuna game nataka tukupe sehemu fulani. Nilikuwa na furaha karibu ni mwezi mzima. Nilikuwa na furaha na nikaongeza hasira ya mazoezi. Najua hapa naenda nchi ya watu. Hapa inabidi nipambane, nikaoneshe mchezo. Sasa basi, yani nilikuwa na shauku sana ile siku ifike. Sasa ile siku ilipofika, Siku ya kwanza ile ya kwanza, bahati mbaya kuna vipimo tulichelewa kutuma nani wetu ndege ikawahi kuondoka wakacancel. Nilichukia nikajua labda ndo basi tena tukarudi nyumbani. Lakini kesho yake pale tena wakatuma tiketi nyingine tukafanikiwa kuondoka jioni. Siamini napanda zile ngazi nini, naangalia watu nyuma naagana nao. Nimetulia kwenye ndege naomba Mungu tufike salama. Mpaka ndege yani inaenda hivi yani. Nilienjoy sana yani. Hapo sasa bahati nzuri nikaa dirishani nikanachungulia nje. Hivyo nimefurahi.
Kwa hiyo ile hamu yako ilikuwa imefikia malengo.
Yani shauku yangu ile ya kusema ningepanda ndege nitakupo silali.
Au kutapika?
Sikutapika. Sikutapika kwa sababu si nilikopo nipo macho muda wote. Yani sema nikopo na shauku ya kile kitu, kwani nikopo nikisinzia hivi nastuka. Hata ni kwa sababu mtu ni kitu ambacho unachokopo yani umekiandaa na maana umejiandaa hadi mwili. Huwezi ukasikia kutapika. Yaani mtu ambaye unatapika ni mwili hujauandaa. Kwa mimi nilikopo fit mwanzo mwisho, tumeenda tumerudi, sijatapika wala sija nini.
Sawa sawa. Labda ile game ya kule ya Ghana ulijifunza vitu gani na tofauti ya mabondia wa kule wa Ghana na wa Tanzania ikoje?
Yule bondia mimi nilocheza naye yule ni Mswizi. Ila yeye anaishi Ghana. Yaani tofauti ya kule kwanza kabisa ni kile kilugha cha maana Kiingereza kama kilugha kwa kinanichanganya. Lakini kusiku perform tumeperform vizuri, watu walikuwa wanashangilia. Na tofauti ambayo niliyoiona ni kule na huko katika ni utayarishaji wao, kwa sababu ninavyojua mimi raundi moja ina dakika ngapi? 2, na ndio kabisa walivyoandika hadi mwe katika mkataba. Alafu mwisho wa siku wamenipitiliza dakika, wamechezesha dakika 3, mara nyingine dakika 2. Hapo hapo tena mara watake waseme nicheze raundi 6 kati makubaliano kwa mkataba raundi 4. Mimi nikagoma, nikasema mimi sichezi raundi 6 kwa sababu mimi sijasaini raundi 6, nimesaini raundi 4.
Kwa hiyo mlicheza raundi.
Tukacheza 4, ila kwenye dakika ndo wamezingua, hawajafuatilia kama huko. Walizidisha dakika.
Kwa hiyo kule umakini hakuna kama huko.
Sema wale sio waliamua tu kuzingua wenyewe, maana sile kwa sababu wengine wanacheza vizuri. Kwa hiyo nimecheza dakika 3 3 raundi 4.
Ulipoteza.
Yaani wewe sio nikwambie, wewe angalia video utasema mwenyewe. Mimi kama kaida yangu mzee wa kunyimwa. Ila safari hii sitaki kusubiri ushindi wa majaji, nataka nijamulie mwenyewe ushindi.
KO ama TKO.
Yaani vovote kati ya hivyo, lakini yaani ushindi najamulia mimi mwenyewe, sisubiri ushindi wa majaji.
Kama
Sitaki amalize mpinzani wangu.
Najma amesema kila pambano analomaliza maamuzi yanakuwa tofauti, na sasa anasema pambano lijalo anataka amalize kwa
KO, TKO, no count. Yaani ushindi naamua mimi, sisikii ushindi. Yaani kusema ushindi wa majaji tu. Ndio kama siku zile mara sema sijui mtangazaji sijui alikosea, sijui matokeo sijui ya pamoja, mara sijui nani. Yaani kila mtu anamsagizia mwenzie. Kwa hiyo sasa hivi yani tupambane, tufanye mazoezi, tafuta ni ushindi, kujitangaza mwenyewe, usisubiri ushindi wa kutangazwa. Ndio mwisho wa siku sema usishindi wa kutangaza kwa mwenzangu kama mimi ndio tunaanza bado hatuna majina, anapewa mwenye jina. Kwani tupambane, tuongeze mazoezi.
Sawa sawa.